Mambo vipi mwana SnS, na leo karibu kwenye stori. Tutapiga stori kuhusiana na namna makundi ya damu yalivyowatesa wenzetu Wasukuma kutoka kanda ya Ziwa. Makundi ya damu unajua huwa yanaandikwa kwa namna mbili. Kuna makundi ya damu ambayo yanaandikwa kwa kuwekewa alama ya kujumlisha mbele, na kuna makundi ya damu yanawekewa alama ya kutoa mbele. Kwa maana ya kujumlisha tunayaita positive blood groups, kwa maana ni ile A positive, B positive, AB positive au O positive. Hiyo alama ya chanya. Na kuna mengine ambayo yanakuwa tunayaita negative blood groups, kwa maana ni hivyo hivyo A lakini inakuwa negative, B negative, AB negative na O negative. Yote hayo ni makundi ya damu, na kama unataka kufahamu mengi zaidi, nimeshawahi kufanya kipindi hapa SnS. Unaweza ukatembelea video zetu za nyuma hapa hapa kwenye segment ya Bonge la Afya, utapata kufahamu kuhusiana na makundi ya damu. Leo tutapiga stori. Miaka ya nyuma tunafahamu kwamba ilikuwa ukitaka kuoa mzee ndio anakuonyesha familia gani au nyumba gani unatakiwa kwenda kuoa. Kwa maana wao walikuwa wanaita ukoo, kwamba ukoo fulani wewe bwana ndio ukaoe. Kwa mfano wewe Masanja, ukoo wako basi unatakiwa uende ukaoe kwa Shija. Kwa hiyo wazee watampenda yule binti, na wakimpenda watafanya taratibu zote, kisha mwisho wa siku wewe sasa utaelekezwa kwenda kuoa pale. Tofauti na sasa hivi, mimi naweza nikatoka SnS kufanya kipindi changu kwenye mwendokasi, nikakutana na binti nikampenda, mwezi ujao nikafunga naye ndoa kwa matakwa yangu kabisa. Lakini zamani ilikuwa wazee ndio wanatuelekeza. Sasa kipindi cha nyuma kuna baadhi ya familia ambazo wazee hao walikuwa wanaziita familia zilizolaaniwa au familia zenye mikosi. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika familia hizi mabinti walikuwa hawashiki ujauzito, ama wakishika ujauzito basi wanaishia kupata mtoto wa kwanza, alafu mtoto wa pili na kuendelea, mimba zinakuwa zinaharibika. Kwa hiyo hii ilikuwa ni kama mkosi kwa wazee, walikuwa wanaziweka familia hizi katika orodha ya familia zilizokuwa na mkosi, na asipende kabisa vijana wao kwenda kuoa, kwa sababu zamani lengo ilikuwa ni kukuza ukoo. Sasa kama akienda kuoa kwa binti ambaye hawezi kupata mtoto, maanake hii ni changamoto. Sasa tunakubaliana hivyo. Sasa wazee hao wakawa wamezisema hizi familia kwamba ni familia ambazo zina mikosi. Kwa hiyo familia fulani usioe pale kwa sababu mabinti zake hawashiki ujauzito. Na kweli ukiangalia mabinti wakiolewa, wakienda huko wataishia kupata mtoto wa kwanza tu, lakini mtoto wa pili mimba itaharibika au asipate kabisa mtoto. Hii leo hii imekuwa ni rahisi sana kufahamika baada ya sayansi kutanuka. Ni nini kilichokuwa kinawatesa hasa Wasukuma mpaka kupelekea kuanza kuitana familia zina mikosi? Sayansi inaongea nini leo hii? Leo hii tuna elimu inayohusiana na mwingiliano wa makundi kati ya kundi linalokuwa positive na kundi ambalo linakuwa negative. Lile kundi lenye alama chanya na kundi ambalo liko hasi. Kwa maana kwamba leo hii mwanamke akiwa mjamzito alafu kundi lake la damu ni hasi, maana yake ni ile alama ya kutoa, ni negative. Kwa maana huyu mwanamke ataingia kwenye kundi either A negative, B negative, AB negative au O negative. Alafu ikatokea mume au yule mchumba wake au mzazi mwenza ambaye sasa ameshiriki katika kupatikana kwa huo ujauzito, yeye akawa na kundi positive, kwa maana ana alama chanya. Hapa naongelea kundi A positive, B positive, AB positive, O negative, O positive. Ikitokea katika hali kama hii, unajua kuna sindano ambayo mama anatakiwa aichome wakati wa ujauzito ili kuepusha madhara. Na madhara yao ni yapi? Madhara haya ni haya sasa ya mimba kuharibika. Kumbe leo ikitokea wewe mwanaume una kundi la damu positive, mke wako au mchumba wako akawa na kundi la damu negative, ili kuweza kupata ujauzito ambao ni salama na wenye afya, ni lazima uende ukachome hii sindano inaitwa anti-D, ambayo itasaidia sasa kusiwe kuna mwingiliano kwa haya makundi, kwa sababu mzazi wa kike anapokuwa ana kundi negative, ili tunaliita ni kundi ambalo negative ni ile alama ya kutoa. Sisi kuna vitu hana, tunasema hana, kuna kitu inaitwa rhesus factor kitaalamu, yani au kwa elimu rahisi tuseme kuna vitu huyu mwanamke hana, ndio maana amewekewa kutoa kwamba huyu hana, lakini huyu mwenye kujumlisha maana yake huyu anavyo hizo rhesus factor, yeye zipo. Kwa hiyo huyu mwenye nazo haitakiwi kwenda kumuingizia ambaye hana.
Hata kwenye uchangiaji wa damu, huwezi ukachukua damu yenye positive ukamwekea kwa mgonjwa ambaye ana group negative, na ndio maana kumekuwa kuna shida kubwa sana kwenye kupata damu ya wagonjwa ambao ni group negative, A negative, B negative, AB negative na O negative. Wapo wachache sana, na mara nyingi huwa tunatengeneza makundi ya WhatsApp labda ya hospitali fulani ili kuweza kusaidiana pale ambapo inatokea uhitaji. Kwa hiyo zamani kulikuwa hakuna teknolojia kama ya leo. Ilikuwa ni ngumu kwa kugundua kwamba mtu ni kundi la gani la damu. Lakini leo unaona unaweza ukaenda hospitali kwa gharama ndogo tu, ukapima kundi lako la damu ukalifahamu. Kama hujui, wasiliana nami, nitaweza kukusaidia namna ya kufahamu kundi lako la damu. Sasa kilichokuwa kinatokea kwa wazee hawa ni kwamba hizi familia ambazo walikuwa wanaziita ni familia zenye mikosi, ni familia ambazo zilikuwa zina makundi ya damu negative. Kwa maana unajua kundi la damu linarithishwa. Kuna uwezekano mkubwa wa mtoto kurithi kundi la damu kutoka kwa mzazi. Si unajua tena ni mtoto. Kwa hiyo anachukua taarifa na sifa zile kutoka kwa wazazi wake. Kwa hiyo unakuta mabinti hawa ni wale mabinti ambao wana kundi negative, na kwa sababu inakuwa inatembea katika familia, unakuta hata ndugu zake wengi katika familia hiyo wanakuwa pia wana makundi negative. Sasa kwa hizi koo nyingine ambazo zinakuwa na makundi positive, makundi yenye kujumlisha A positive, B positive, AB positive au O positive, wakienda kuoa pale, kwa sababu kulikuwa kuna teknolojia ya kuweza kufahamu makundi na kuweza kuepusha mimba kuharibika, kwa sababu mzazi wa kiume mwenye positive akiingiza taarifa zake kwa mzazi wa kike mwenye negative, maana yake hiyo mimba itaenda kuharibika. Ni kama mnachangiana damu ambazo haziendani. Kwa hiyo nakumbuka mbegu ya kiume inabeba taarifa zote za mzazi wa kiume. Kwa hiyo inapoenda kukutana na yai, zile taarifa zinakuwepo. Kwa hiyo itaenda kung'ang'ania kwamba mtoto huyu atengenezwe awe na sifa hizi za damu, wakati kumbe mama yeye ana sifa nyingine za damu, na kwa sababu yai pia lina taarifa tofauti na zile za mzazi. Taarifa za mama zenyewe zinasema mtoto lazima awe na kundi hili la damu. Taarifa za baba zinasema mtoto lazima awe na kundi hili. Kwa hiyo ile vita ndio inapelekea mimba kuharibika. Nimejaribu kuiweka kwa lugha rahisi hivyo. Kwa hiyo hicho ndicho kinawakuta Wasukuma. Familia zenye positive zinaenda kuoa kwenye familia zenye negative, matokeo yake ni ugomvi na kuanza kuitana kwenye mikosi. Lakini kumbe leo hali imebadilika. Unaweza ukaenda zahanati yoyote na inashauriwa hata mimi nakusisitiza kabisa, pale tu ambapo umepata ujauzito wewe dada, hakikisha kliniki unaenda na mwenza wako. Na ndio maana hata serikali inasisitiza pia uende na mwenza wako, kwa sababu kuna vipimo vinatakiwa vigundulike. Usipogundua maana yake ni nini? Ndio unaweza ukafanikiwa kupata mtoto wa kwanza, lakini mtoto anayefuata ukapata changamoto, au unaweza usipate tena mtoto mwingine mpaka pale ambapo utakuja kugundua na kuweza kuchomwa ile sindano. Uzuri madaktari wanafahamu. Kwa hiyo ukifika cha kwanza, mama mjamzito utapimwa kundi lako la damu. Hiyo ndio story ambayo ilikuwa na wakuta Wasukuma, nimekupatia. Lakini endelea kufuatilia mengi kuhusiana na afya yako, elimu mbalimbali kuhusiana na afya yako, lakini pia natambua una maswali. Wasiliana nami kupitia 0753 787782. Una swali kuhusu afya, unahitaji msaada, na zaidi kwa wale ambao wanatafuta madaktari hawajui watawapata wapi, wanatafuta huduma za vipimo, huduma za matibabu hawajui watazipata wapi. Wasiliana nami kuhusiana na swala lolote la afya yako, nami nitakusaidia. Naitwa Festo Ngadaya, endelea kufuatilia Bonge la Afya kupitia Simulizi na Sauti.
Ushindwa wewe tu kuifanya familia na wageni wako wafurahie misosi mitamu uliyoipika wewe mwenyewe. Pakua application ya Upawa kwenye Google Play ujifunze mapishi mbalimbali.